Unajua sijajiwekeza sana kwenye muziki wa singeli. Ndio maana ila tunagusa kutokana na respect mazingira yote watu kuwaburudisha, maisha sogee. Sema sijawekeza sana kwenye hivi, waga tunagusagusa angalau mazingira nao nakuwa yetu kutokana na sisi wasanii. Ukijulikana kuwa msanii, takiwa uwe msanii, sasa unatakiwa uwe mbunifu wa vitu tofauti tofauti ya tunapangilia namna kama hivyo, maisha yanasogea mdada.
Tumeona MC Zomofan ameachia ngoma yake mpya na Double Killer ameachia 45 anamuita na Matupa, umenielewa eh?
Yeah. Yeah. Yeah.
Iko kwenye ameachia nadhani ni album ina ngoma, lakini ameingiza na hip hop. Kumuona Matupa kufanya, namzungumzia Double Killer, kufanya mziki wa Singeli, lakini pia akaingiza pia umo kwenye mziki wake Singeli akaingiza mziki wa hip hop.
Yeah.
Yes, na moja kwa moja watu wakasema huyu jamaa yeye mwenyewe anajiita yeye si msanii ni mwanamuziki.
Yeah.
Kwa hiyo kuna baadhi ya watu wakasema Matupa kumbe ana rap, wakashashangaa sasa.
Wakashangaa ya.
Kwako wewe baada ya kuona Matupa na ile ngoma yake ya kurap, kwanza umeisikiliza na umepata kitu gani kuona yes, na ndio hiyo iliyokushawishi kufanya mixing music, namaanisha Bongo Flava, hip hop pamoja na muziki wa Singeli?
Ya, cha kwanza nimejifunza kitu kwenye mli ngoma ambayo ametoa, sababu pale naona kapita singeli, alipofika katikati pale akawa akabadilisha akachange akawa anachana. Kwa hiyo pale anakuwa anagusia watu ladha kidogo, anaweza kuwa akawaimbia singeli, akawa mashabiki akakamata mashabiki wengi sana. Umeona? Akigonga alipogonga hip hop pale kidogo mashabiki kidogo nakuwa anaangalia wote kwenye maintain wenye mashabiki wengi wapi kidogo angalau ana respect mazingira anasogea, maana anaweza kukuimbia singeli ukaruka zaidi. Kama nikikuimbia bongo flava unajikuta utakuwa utacheza ila kinyonge zaidi. Nikakuimbia singeli ukaruka zaidi, ukaniambia mwanangu kwenye singeli una kitu. Kwa nimejifunza kitu na respect sana harakati zake kama zile, ndio maana tunakuwa tuna benteni huku singeli na bongo flava, maisha sogee bla zangu.
Ndio.
Yeah.
Ulishai kuwaza katika mkakati formula ya ngoma zako ukasema sasa mi nafanya mziki wa Singeli lakini itabidi nimtafute msanii wa kufanya naye kazi, maybe kama tikao wasanii watatu.
Yeah.
Kuna wasanii wametoka ambao wanafanya vizuri lakini sasa hivi hawasikiki kabisa kwenye game. Umeelewa vizuri? Namzungumzia kuna Bala MC, wanafanya poa lakini wamefanya poa lakini sasa hivi upepo wao umekata, umenielewa? Haupo kabisa. Lakini kuna kama Barobaro sana sana tunamuona kwenye mashow tu. Kwa hiyo ushe plan kufanya ngoma kusema hii beat inatakiwa nimtafute msanii wa Singeli, maybe Kaje MC, Double Killer 45 au MC Zomofa, na ni wasanii ambao sasa hivi Dar es Salaam hapa wanatamba sana.
Yeah. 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 Nishawahi kumtafuta Elisha, dogo Elisha, ila nilikutana na Elisha wa Mchongo Mbezi kule.
Dogo Elisha.
Ya, nikaongea naye, nikaomba sana bro, nikamuomba sana nifanye naye collab, na akanambia mdogo wangu sijali, na nikaandaa fungo, nikaandaa kama 60,000 hivi. Nikakumbuka kama 60,000 nikaandaa, na akanambia brother, mdogo wangu usijali, hii tutafanya ngoma. Hiyo 60 inatosha, mimi tutafanya na mazingira na unapata na video kimtindo, maisha sogee, umeona. Akanipa connection, nikaenda Mbezi.
Oh yeah, kwa hiyo baadaye collab iliendaje kwa Dogo Elisha?
Nilipofika kule nikaja kugundua Elisha Mchongo sio Elisha mwenyewe ambao namjua mimi.
Kwa hiyo ulipokutana naye mara mwanzo hujagundua yani?
Yani aliposti picha WhatsApp, aliposti picha yake WhatsApp, yeye akamweka Elisha pale.
Au ndo watu wanajiedit sana?
Kwa hiyo ukimwangalia si unamuona WhatsApp huyo Elisha, umeona. Kwa hiyo kanistua mpaka nikaenda kule Mbezi.
Yeah.
Nilipofika kule alikuja kunipokea mwingine, ndio ananiambia mwanangu Elisha ndio mimi, unanikumbuka?
Unaona sewe.
Nikiangalia picha kwenye simu ambayo Elisha wa kweli, ila huyu mbona Elisha Mchongo?
Halo Bongo kuna watu wengi sana wanajua michongo.
Yeah.
Post 60 zitaenda bure hizo ndugu yangu. Kwa hiyo baadaye kwa juu kagundua kwamba huyu sio yeye mwenyewe.
Yeah, nikagundua sio mwenyewe, sababu tulienda hotelini kabisa pale, nikanunulia msosi wa kutosha tukala, na maproducer wakaja pale, akasema producer ndio huyu hapa, umeona?
Ndio.
Na producer akasema nataka kaishi, nikamtia namba 10. Namba 10 wakagana gana pale. Yaani kama wanigonga kama 20,000 hivi. Kama 20,000. Alafu ndo nakuja kugundua Elisha ndio huyu hapa.
Sie.
Yani wakati natoa ile hela, najua Elisha nenda kukutana naye studio.
Changa la macho hilo. Yeah.
Hawezi Elisha ukweli anje nipokee mimi dharau.
Kabisa.
Yeah. Sasa nafika studio, Elisha mwenyewe ndio huyu ambao nimekuja kunipokea. Mbona dharau mwanangu, wewe sio Elisha mzee. Da.
Hapo washachukua mafungu yani.
Hapa amesha kuchukua mafungu.
Kama 20 hivi.
Ya, nikawa na dogo wangu anaitwa Chicha Boy, nikamwambia mdogo wangu hapa tumepigwa. Tupite hivi.
Yeah man, ladies and gentlemen, mimi naitwa Ching the Baddest. Hapa ni 69 Freestyle of course. Hapa naitwa MWAIBA MC kutokea Tanga na leo imekuwa blessed sana. Amekuja kimfumo mwingine kabisa. Sawa. Kama wewe upo kwenye Instagram, tunapatikana kwa jina la 69 Media TZ.
Yeah.
To follow, like na tutakuwa tuko vizuri kabisa. Lakini pia washikaji zetu kutoka Tanga, Bagamoyo, Iringa na sehemu nyingine zote ambao mnatusikiliza, mnatuzama kupitia YouTube channel, tuko live na ukiwa pamoja na sisi of course unapata burudani tofauti tofauti, lakini pia kama utakuwa na stress zako za huku na kule, hapa ndo sehemu salama kupata zile burudani, ukawa unasikiza muziki tofauti tofauti, ladha za muziki inakuwa ni fresh kinoma noma. Kama bado huja subscribe YouTube channel ya 69 Media TZ, andika pale 69 Media Pro, unatufollow, una like, una comment, una subscribe, bonyeza alama ya kengele, tunakwenda sawa. Hii section ya pili MWAIBA MC anakuja kumaliza na goma ili hapo la Sengeli, alafu story ndogo ndogo mbili tatu, we be right back soon.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Yeah.
Tuondoke ndugu yetu.
Una ona na same ka.